Ni time ya kupata updates na Maxent_JM.
Habari mpenzi mtazamaji wa BSTV, kutokana na maoni ya watazamaji wetu wengi wameomba tuwe na segment ya comments ambazo zinatolewa na Watanzania kwa ujumla. Tumeamua kuzama moja kwa moja katika mtandao wa Jamii Forum. Huko kuna mada tofauti tofauti ambazo zinachambuliwa na wasomi wetu wa hapa Tanzania. Huko tumekutana na mada yenye kichwa cha habari kikubwa kabisa inasema kwamba Tanganyika ikirudi tutarudisha mipaka ya 1886 kati ya Zanzibar na Tanganyika. Hii discussion ilifanyika Julai 7, 2012. Aliyeitoa mada hii hapa alikuwa ni Mtumbatu, Watumbatu hawa kutoka kule Zanzibar. Anasema kwamba kama Tanganyika ikirudi tutarudisha mipaka ya 1886 kati ya Tanganyika na Zanzibar. Tanga, Pangani, Bagamoyo, Dar es Salaam, Kilwa, Lindi, Mtwara na Mafia zinarudi Zanzibar na hamna ubavu wa kutuzuia. Aidha, madeni ya iliyokuwa Tanzania yatabebwa na Tanganyika, maana ndiyo mliokopa. Kwa hiyo Toto Tundu, weka akili yako sawa sawa bungeni, acha bwabwaja. Haya ni maeneo yetu na hata Nyerere alikuwa akijua. Tunaandaa madocument kupeleka UN, likilia bwa tu tunakutana UN chini cha kamati ya mipaka ya kimataifa. Mwingine huyu hapa akasema let's Zanzibar go. Kisha baada ya hapo twende tukacheki comment ambazo zimetolewa na wadau wengine mara baada ya mada hiyo kuwa imeamshwa. Huyu hapa anaitwa Kimox Kimokole anasema kwa nini hamtuachii Tanganyika yetu? Mwingine anaitwa Uwezo Tunao, ni memba pia wa Jamii Forum, anasema naona sasa mnatafuta kipigo cha mbwa mwizi kwa kila namna nyie hapo visiwani. Kwanza wewe unayeongea hapo una habari kwamba kiuhalisia alikotoka babu yako ni Tabora kabla ya kudakwa kama panzi na kuuzwa sokoni Bagamoyo sawa na samaki pale feri. Huko unakochokonoa wewe sasa, na nyie tutawarudisha kwanza Tabora kule mlikokuwa kabla ya mwaka 1886, ndipo sasa mazungumzo yaanze huko huko UN mkuu. Yes, tunaendelea na comments. Mwingine huyu hapa anasema, anaitwa Kichuguu, anasema kwamba nadhani huelewi historia sawa sawa, kwa sababu mwaka 1886 hakukuwa na nchi inayoitwa Tanganyika. Baada ya mkutano wa Berlin mwaka 1886, sehemu kubwa ya ardhi inayojulikana leo kama Afrika Mashariki ilichukuliwa na Wajerumani, ikawa inajulikana kama Dutch Ost Africa. Ilienea sehemu yote ya Tanzania ikiwemo na visiwa vya Zanzibar hadi Rwanda na Burundi. Mwaka 1890 ndipo Ujerumani ilipogawia Waingereza visiwa vya Unguja, Pemba na Wilu kusudi wao wapewe visiwa vya Heligo, yani Heligoland. Ingawa rekodi za kihistoria zimekuwa zinatofautiana kuhusu mkataba wa Heligoland na nafasi ya Zanzibar katika utawala wa Wajerumani kabla ya mkataba huo, zote zimekuwa zikikubaliana kuwa visiwa vya Zanzibar vilikuwa chini ya himaya ya Wajerumani baada ya Mfalme Bismarck wa Ujerumani kutuma manuari za kivita kuvamia visiwa vile baada ya sultani wake kupinga pwani ya kuanzia Mtwara hadi Lamu kuchukuliwa na Wajerumani. Ni baada ya mgongano huo ndipo Wajerumani walipojenga makao makuu ya utawala wao pale Bagamoyo. Nchi inayoitwa Tanganyika leo ilianza baada ya vita ya kwanza ya dunia kuisha mwaka 1919 na jina hili lilianza kutumika kati ya mwaka 1920 na mwaka 1922 hivi. Mara tu baada ya vita, eneo lote linaloitwa Tanzania leo lilikuwa linajulikana kama British Protectorate na lilikuwa likihusisha usultani wa Zanzibar na sehemu ambayo baadaye ilijulikana kama Tanganyika. Kwa hiyo ukitaka kurudisha mipaka ya 1889 basi hautakuwa na Zanzibar wala Tanganyika. Nadhani ni vizuri ufikirie mipaka ya kuanzia mwaka 1922 kukiwa na nchi ya Tanganyika na usultani wa Zanzibar. Nice comment, nimeipenda kwa sababu imeweza kutoa historia mbalimbali. Twende tukacheke comment ya mwisho. Huyu hapa anaitwa Yeriko Nyerere, anasema umefafanua vyema sana mipaka, nimekosa cha kuongeza au kupinga mkuu. Mimi nimeishia hapo, lakini ni zamu yako sasa mpenzi mtazamaji wa BSTV kuweza kuelezea kitu gani hasa unacho cha kuweza kuchangia kutokana na mada hii hapa ambayo inasema kwamba Tanganyika ikirudi tutarudisha mipaka ya 1886 kati ya Zanzibar na Tanganyika. Naitwa Maxent_JM, nafanya vizuri sana kwa jina hilo pande za Instagram. Kama ilivyo kawaida, mimi nikisign out na kuachia kazi moja tu ya kusubscribe na kudondosha comment hapo chini.